Kwenye kazi kubwa ya hamasa kuelekea kwenye mchezo mkubwa barani Afrika, mashindano makubwa barani Afrika, timu kubwa barani Afrika. Michuano hii inazinduliwa katika dimba la Benjamin Mkapa nyumbani Tanzania. Ni hapa ambapo Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba asiyeshindika, anakwenda kuonyesha umma wa Afrika na ulimwengu kwa ujumla kwamba kwa namna gani yeye ni mkubwa barani Afrika. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Jukumu kubwa la hamasa ambalo wekundu wa Msimbazi Simba analifanya licha ya kuongozwa na meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali, lakini yuko mwanangu Justini Mwakitalima. Yeye ndo bingwa MC wa dakika zote 90, mwanzo mwisho, siku nzima. Justini Mwakitalima.
Sio siku nzima, wiki nzima, na sauti bado iko njema. Yote ni kwa sababu ya mnyama Simba.
Hatari.
Hatari barai.
Bwana, sauti unaituzana nini?
Hapana, unajua ukiwa na afya njema, hasa ukiwa Simba Sports Club, lazima na wewe uwe bora zaidi vile vile. Yeah.
Kwa hiyo huu ukubwa unaletwa na Simba.
Yani yote hii ni kwa sababu ya AFL, yani African Football League ya wakubwa. Nikizungumza wakubwa katika nchi 56 za Afrika, wako 8 tu wakubwa, magiant wa mpira. Yeah.
Na ndio ambao ninyi mnakuwa sehemu ya ufunguzi.
Yamebaki masaa 72 tu mnyama afanye jambo lake. Hatuna mpango mwingine zaidi ya kumfurusha Ahali kwenye mashindano haya. Tunataka tumfurushe, tunataka tuwaonyeshe wanatudhalau. Wanatudhalau.
Hivi hapa na
Wanatudhalau. Mpira wa sasa hivi sio wa kumdhalau mtu. Wananidhalau, wanaidhalau Simba. Tumewapiga mara mbili Lupaso. Sasa saizi tunamfurusha, tunamchomoa mashindano.
mashindanoni. Rahisi.
Tunakwambia Kibu D, Kibu Nenga atafanya mambo yake. Kama sivyo basi Jimmy Bareke mnyama au Bill Klomo hawajamuona, watamuona mechi na Ahali. Watamuona mechi na Ahali.
Manake mzigo utakuwa mzito.
Hatari, hatari, watapigiwa samba la Robertinho, samba la Brazili, watatafutana uwanjani, hawataamini kitakachotokea. Ni waombe wana Simba walioko nyumbani huko Tukuyu, sijui Masuku, pande mabasi hata kesho Ijumaa wanawahi mapema tu. Watu walioko na Njirinji, Kilwa, Kipatimo, Muolo, Nyamwage huko sijui Mwalusembe, Mkiu, jaribu waje huko kusini huko, au watu walioko huko Kiomboi, Kisilili, Singida huko, Mwanza huko, walioko huko waje, walioko Bukoba wapande. Ukikosa kuingia kwenye mashindano haya kuangalia mpira, utakuwa umekosa kuingia kwenye kombe la dunia.
Umesema?
Ukikosa kuingia kwenye mashindano haya, sawa sawa umekosa kwenda kuangalia ufunguzi wa kombe la dunia au la AFCON, kwa sababu mashindano haya toka nchi imepata uhuru miaka kenda huko hakuna mashindano haya yamewahi kufanyika. Ndiyo yameanza na ameanza mnyama Afrika Lupaso.
Sawa.
Ukikosa hautokuja kuyashuhudia tena mwakani, labda yanaweza akaenda akafanyika EF au yanaweza akaenda akafanyika Angola huko, lakini yakienda Angola vilabu vingine vitahusika, wataongeza vilabu, kwa hiyo hata EF watakuwemo. Simba wakae kwa kutulia.
Bwana, hamasa za mashindano haya zina tofauti gani na hamasa za mashindano mengine? Maana Mwakitalima umekuwa sehemu ya hamasa pale ambapo Simba tu wanaelekea jambo lao.
Hamasa ya sasa hivi tunafanya hamasa ya kimataifa. Ile nyingine tulikuwa tunafanya hamasa za hapa nyumbani zile za kitaifa. Hii tunafanya hamasa ya kimataifa, na ndio maana unakuta hata sauti imekaa kwenye mchujo wa kimataifa.
Imechuja hiyo?
Hii sauti imechuja, sio lile sauti, hii imechuja, ni hamasa ya kimataifa.
Unaichuja na nini?
Hapana, kula vizuri, usinywe maji ya baridi, misoda soda ya baridi, unakunywa maji ya uvuguvugu, halafu unakula chakula laini, egg chop, hamburger, sijui masotojo sotojo yale, lazima ukae sawa.
Na yote yanapatikana Simba hayo.
Hakuna sehemu nyingine, nyekundu au nyeupe au ile jezi ya bluu ya mtoko, ndio utajua nini ubora wa Simba. Hatupigi kelele, kuna watu wanatamani ila wanashindwa waanzie wapi kuingia Simba. Mimi nawaambia wewe njoo, mbaya kubadilisha kabila.
Hivi
Kabila tu huwezi kubadilisha. Dini unaweza ukabadilisha. Unaweza ukavua jezi ya manyoka nyoka ile au jezi ya matikiti.
Ndani siwaoni.
Wameweka jezi sandukuni, hawana shida, hawana la kuongea. Ila nawaambia Wasipoangalia mpira tarehe 20 watasimuliwa na jirani, wasiposimuliwa na jirani watakutana nazo kwenye simu zao, watakutana navyo sehemu yoyote ile, hata barabarani wakienda watakutana na mabango, mpaka kuku wanajua kwamba mnyama anacheza.
Balaa hilo.
Yaani hatuna gashoo mbovu Simba. Mji, nchi imetaradadi, nchi imetulia, yaani hatuhangaiki na mtu. Ndio maana hata ligi kuu ya Tanzania NBC imesimama kwa sababu ya mnyama na jambo lake. Watasubiri mpaka mashindano haya yaishi. Wameanza kuhangaika, wanapapatuka, wanatangaza, wanadabi tarehe 22, haina uzito, na watakuja kuchezea, hawawezi kuchezea Lupaso mpaka wanaume wamalize mashindano haya,
Haiwezi kuwa na uzito. Lakini hapa si kwa sababu TP atakuja hapa na
mpaka tumalize mashindano makubwa ndio watautumia tena.
ndio atatumia.
Wanazikataa rangi, watakutana nazo humo ndani, watakaa.
Atazikuta. Kwamba zitatolewa.
Zinaenda wapi?
Mimi najua labda mashindano kisha zinaondolewa.
Aliyekwambia nani? Mabenchi ya ufundi, viti vyote vile watakaa, ni kwa sababu ya mnyama. Watakaa.
Watakalia.
Kama hawataki watajua, lakini watakaa. Watakaa.
Watu wanasema mnajisifu kumbe wenyewe mmechangia tu kafriji.
Hatujachangia friji.
Friji kama la mlango mmoja hivi.
Friji lipi tumechangia? Wao wamechangia nini? Watacheza kwenye pichi nzuri, watakaa kwenye viti vizuri, wataenjoy kwa sababu ya Simba. Bila Simba haya mambo serikali au kafu wasingetoka bilioni 50 31 kukarabati uwanja. Yote ni kwa sababu ya ubora wa mnyama. Ndani ya miaka 7 mnyama kalipeperusha libendera la Tanzania, linafanya mwa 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 mwa. Hawa wengine wanatamani wafike kama Simba, lakini watasubiri labda 30, 33, 34, 35.
Kipindi hicho mshazoea.
Kipindi hicho sisi mambo haya tunaona tu kama kawaida.
Timu vidogodogo vinavyo vinashiriki.
Yaani mashindano haya watakuja huko wakati sisi tumeshazoea, kama wao walivyohangaika kuingia kwenye maana wao ukikaa hawaishi kuisema Simba. Ukisikia wanazungumza lazima ukizungumza habari zao wataizungumzia Simba Sports. Ukizungumza habari za kwao wataisema Simba. Unapomzungumzia mtu ni kitu kiko bora. Yaani unapomsema mtu ina maana amekuzidi. Kwa hiyo wewe ukikaa unahangaika na Simba Sports, tumekuzidi. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii Simba anaongoza kutokana na watu na wengine wanaingia wanataka kuangalia kule kwenye Twitter, kwenye Instagram, kwenye Facebook kuna nini mnyama, wanazidi kutuongezea followers wengi, wanaiangalia Simba inafanya nini.
Mnaongezeka kuwa wengi.
Simba hatari, Simba kubwa.
Balaa. Neno lako la mwisho Justin Mwakite.
Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, ukuta wa Benini, electrical fence, ukuta wa umeme hatari. Huku Kennedy Wilson, huku Che Malone, pale juu Enoch Inoga Baka, huku nyuma Baba Esther, kule Baba Malaika. Nikisema Baba Esther na Baba Malaika watu wanajua. Alafu kule unaenda kulikuta generator. Generator, unaenda kulikuta generator horsepower 980. Jimmy Bareke mnyama. Alafu katikati unaenda kukutana na dokta mchambuzi wa mpira kwenye uwanja huyo Clatous Chota Chama mwamba. Alafu unaenda kukutana na mtu anatibu magonjwa mbalimbali yanayowasumbua wachezaji uwanjani. Antibiotic inatibu magonjwa yote, antibiotic Saido Ntibazonkiza. Niwaambie wana Simba, kateni tiketi, tiketi zimebaki chache, twende tuwai mapema Lupaso, usije kununua tiketi uwanjani utakuta mwana si wako. Nunua tiketi kwenye simu yako, nenda kwenye vituo vya tiketi, twende ukamuone mnyama. Usiku wa deni au kawii kucha, hayawi hayawi yamekuwa.
Che Malone Fondoh.
Ukuta wa Yeriko.
Bali mwanangu.
Hatari.